Asanteni sana. Ndugu Dr. Philip Mpango, mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi na makamu wa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, pamoja na Mama Mboni Mpango. Ndugu Naibu Katibu Mkuu wa CCM Taifa kwa upande wa bara, Comrade John Mongella, waratibu wa kampeni hizi Comrade Mizengo Pinda, Waziri Mkuu mstaafu na mjumbe wa Kamati Kuu, na Comrade Fadhil Maganya, mwenyekiti wa wazazi na mjumbe wa Kamati Kuu ya Chama cha Mapinduzi. Ndugu mwenyekiti wa CCM mkoa, kaka yetu Tamim, pamoja na wajumbe halmashauri kuu ya taifa wanaotokana na mkoa huu, viongozi mbalimbali wa Chama cha Mapinduzi na jumuiya zake ngazi zote kutoka taifa hadi hapa tulipo, pamoja na kamati za siasa. Mgombea wa ubunge wa jimbo la Buhigwe Profesa Pius Yanda, wagombea wote wa CCM kwa nafasi za udiwani, lakini kitambua wagombea wengine wa ubunge wa mkoa huu wa Kigoma ambao wako nasi. Waheshimiwa viongozi wetu wa dini, wazee wetu wa Buhigwe, vikundi mbalimbali vya burudani, makundi ya hamasa yaliyoko hapa, ndugu zangu wanahabari, ndugu wananchi, hamjambo? Mwidiwe, CCM oye! Nawashukuru ndugu zangu wa Buhigwe. Baada ya shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa kuniwezesha leo kufika Buhigwe, kikiwa ni kituo changu cha tatu cha kuzungumza na wananchi wa Kigoma, basi niwashukuru sana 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 wananchi wa Buhigwe kwa kujitokeza kwa wingi namna hii na kwa mapokezi makubwa haya. Huu ni uthibitisho wa imani yenu kwa chama chenu cha Mapinduzi. Ni uthibitisho kwamba tarehe 29 mwezi wa 10 mko tayari kukifanya kile kijambo chetu, kuchagua Chama cha Mapinduzi ili tuendelee na safari yetu ya maendeleo. Buhigwe oye! CCM oye! Ndugu zangu, hii ni heshima kubwa sana kwangu, lakini pia kwa makamu wa rais Dr. Philip Isdor Mpango aliyekuwa mbunge wa jimbo hili la Buhigwe. Murakoze chane. Ndugu zangu, mimi ni shukuru Buhigwe kabla sijaendelea na mengine. Nishukuru sana Buhigwe na nikiri kwamba wilaya ya Buhigwe imekuwa na mchango mkubwa sana katika kazi zangu na maendeleo yote yanayotokea Tanzania. Hapa ndiko alikotoka makamu wa rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Dr. Philip Isdor Mpango. Kabla ya hapo alikuwa katibu mtendaji wa Tume ya Mipango ya Tanzania, lakini baada ya hapo akawa waziri wa fedha na mipango wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Wana Buhigwe, yanayosemwa hapa kwa Tanzania yote, mna mchango mkubwa sana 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 kupitia ndugu yenu, kaka yenu, mjomba wenu, baba yenu, anko wenu, Anko Philip Isdor Mpango. Mpango oye! Mpango oye! Wana Buhigwe tunawashukuru sana. Kijana huyu mmempa jina Mpango na jina limesibu. Mpango amezaa mipango ya Tanzania. Kwa hiyo jina limesibu, ndugu zangu. Tunawashukuru sana sana sana. Ndugu zangu, mafanikio mengi yamesemwa hapa, mengi mengi. Amesema mbunge mteule, lakini amesema makamu wa rais. Mengi yamesemwa. Sasa mimi sitaki kuyarudia, ila nitagusa machache sana, alafu nieleze tutafanya nini kule miaka 5 ijayo kama mtatupa ridhaa yenu. Na kwa umma huu nauona hapa, sina wasiwasi kabisa na Buhigwe.
mnakwenda kukichagua Chama cha Mapinduzi. Buhigwe oye! Sasa ndugu zangu, miongoni mwa vipaumbele vya serikali yetu ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania ni afya ya mwananchi wa Tanzania. Hicho ndicho kipaumbele chetu cha kwanza. Na kwa maana hiyo ndio maana hapa Buhigwe tulileta shilingi bilioni 8.3 au bilioni 8 milioni 300 ambazo zimetumika kujenga hospitali ya wilaya, lakini pia vituo vya afya vipya vitatu kule Kajana, Mayaya na Rosaba, na zahanati mpya 7. Sasa tunapokwenda mbele, azma yetu ni kuendelea kusogeza zaidi huduma za afya kwa wananchi. Kwa tutaendelea kujenga vituo vya afya, tutaendelea kujenga zahanati, tutaendelea kuboresha huduma za afya. Kubwa zaidi ni kuleta wataalamu wa huduma za afya, madaktari, wauguzi na wengine ndani ya wilaya hii ya Buhigwe. Na kama mlivyosikia, niliahidi kuajiri ndani ya siku 100, mkitupa ridhaa, tutaajiri wataalamu 5,000 wa afya. Kati ya hawa watakuja hapa Buhigwe. Lakini jengine kwenye afya, tuliahidi sasa kuanza kutekeleza bima ya afya. Tutaanza kwa majaribio, alafu tukiona tumeweza tutaifungua kwa nchi nzima. Kila mmoja wetu awe na bima yake ya afya, atibiwe kwa bima yake ya afya. Lakini tulisema kwa wale ambao hawana uwezo, basi serikali itabeba mzigo huo, tutawatibu ili nao kama wananchi wa Tanzania wafaidike na huduma za afya. Lakini la pili, ndugu zangu, nilipotembelea Kigoma mwaka 2022, kazi moja nilikuja kuzima majenereta pale Kasulu na kuunganisha Kigoma kwenye gridi ya taifa. Lakini pia nilikuja hapa Buhigwe, no, ndani ya Buhigwe tuliunganisha Buhigwe na Nyakanazi, na kwa maana hiyo Buhigwe ikawa inapata umeme Nyakanazi. Lakini jengine, kupitia REA tumetekeleza jumla ya miradi 49 yenye thamani ya shilingi karibu bilioni 3 ambayo imeweza kumaliza kupeleka umeme vijiji vyote vya ndani ya wilaya hii, na vitongoji vimebaki 12 tu. Vitongoji 180 tumeshaweka umeme, na hivi 12 wakandarasi wapo, kazi inaendelea. Nia yetu ni kuifanya Buhigwe ing'are kwa umeme. Buhigwe iwe na umeme wa kutosha ili tuweze kuweka uwekezaji wa viwanda. Buhigwe nimeambiwa vijana ni wakulima wazuri wa tangawizi. Tunataka tangawizi ile iongezwe thamani, tuweke kiwanda cha kuongeza thamani tangawizi hapa Buhigwe, na kwa maana hiyo tunahitaji umeme wa kutosha, si tangawizi lakini pia na peke yake, lakini pia na viwanda vya mazao mengine. Kwa maana hiyo tunazalisha umeme pale Malagarasi, tutazalisha umeme megawati karibu 46 tutazalisha pale na kufanya sasa Buhigwe ipate umeme wa kutosha sana kutoka ule unaozalishwa pale Malagarasi. Kwa upande mwingine, ndugu zangu, kwa upande wa sekta ya maji, makamu wa rais ameisema vizuri sana. Tunashukuru sasa wana Buhigwe mnaoana, hamkimbiani kwa maji, ndoa zinadumu, wanawake hawendi masafa ya mbali kutafuta maji. Kwa hiyo tunashukuru. Ahadi yetu kwenu ni kwamba tutakwenda kukamilisha kazi hii ya maji. Kila kitongoji cha Buhigwe, kila mwana Buhigwe awe anapata maji karibu na yeye. Sasa hivi tuko 84% ndani ya wilaya hii. Tunataka tukafanye tutimize ile asilimia tuliotumwa na Chama cha Mapinduzi, karibu tunaitimiza. Lakini kwa miradi ambayo bado inaendelea tutakwenda kupata 90% ndani ya Buhigwe. Lakini lengo letu ni kwenda kumaliza kabisa kwa miradi ambayo inayoendelea.
Ndugu zangu wa wilaya hii ya Buhigwe, wilaya yetu ni sehemu ya utekelezaji wa mradi mkubwa wa reli iendayo kwa kasi au kwa umaarufu SGR. Reli hii itapita hapa. Ukanda ule utakaopita reli unakwenda kuwa ukanda wa kibiashara. Kutakuwa na mambo kadhaa ya uwekezaji, lakini kubwa zaidi tutakwenda kujenga maghala kwenye ukanda ule ili kuweka bidhaa zitakazosafirishwa na reli ile. Kwa hiyo ndugu zangu, niwaombe changamkieni hizo fursa zinazokuja. Ninajua ndugu zangu, kwenye upande wa kilimo, mbolea ya ruzuku na hakika imefika Kigoma. Na kwa bahati nzuri Kigoma nimezunguka, angalau leo nimeona mazao ni mengi sana. Tunafungua barabara ili wana Kigoma mfanye biashara ya mazao ya kilimo. Nchi jirani zetu hapa wao ni wanunuaji wakubwa wa mazao yetu ya kilimo. Hatuna vizuizi, wekeni vyakula vya kutosha nyumbani, lakini vilivyobaki uzeni ili muongeze uchumi wenu na mambo mengine yaendelee. Lakini nataka kuambia kwamba kwenye upande wa kilimo, mbali na ruzuku ya mbolea, tunafungua maeneo ya skimu za umwagiliaji ili wananchi wapate kulima mara mbili kwa mwaka. Kwa hiyo tunakuja kufungua skimu za umwagiliaji maji hasa kwa vijana wa Buhigwe kwenye mpangilio wetu ule, mradi wetu ule wa Jenga Kesho Iliyo Bora au maarufu BBT. BBT inakuja Buhigwe, tunakwenda kwenye skimu za umwagiliaji maji, vijana tutawaweka kule wazalishe mazao, tuwaekee viwanda vidogo waongeze thamani, wauze mambo ambayo yameshaongezwa thamani. Kwa ndugu zangu, kwa upande wa kilimo kuna hayo. Ndugu zangu wa Buhigwe, natambua redio yetu ya TBC haisikiki vizuri upande huu, na wala mawasiliano ya simu hayapatikani vizuri upande huu. Kwa hiyo hii changamoto naitambua kwamba ipo na niwaahidi tunakwenda kuifanyia kazi. Buhigwe tutaiunganisha iweze kusikia vizuri TBC ili mpate habari za nyumbani, lakini pia simu muweze kuwasiliana kwa vizuri. Tunayajua, tutafanyia kazi. Ndugu zangu, najua mnajiuliza mbona hajasema kwenye barabara zipi zitajengwa. Sasa naingia kwenye barabara. Kwa upande wa barabara imesemwa hapa ndani ya Buhigwe kama mji wetu, barabara lami imezunguka na mimi nimeiona, lakini nadhani haijatosha tosha hivi, na kwa sababu ni mji wa makamu wa rais, lazima tuhakikishe barabara za kutosha ndani ya mji, si barabara tu lakini na mataa ya barabarani, ili vijana muweze kufanya biashara zenu kwa masaa 24. Kwa hiyo hiyo ni zawadi ya serikali kwenu. Tutaongeza barabara za mji, lakini tutaweka na taa ili vijana muweze kufanya biashara zenu kwa vizuri. Lakini jengine, najua kuna barabara za ndani ya Buhigwe, hususan barabara ya Kalela Buhigwe Muyama Katundu, ambayo itasaidia kukuza zaidi biashara ya tangawizi na biashara nyingine. Sasa niwaambie, hii tunakwenda kuifanyia kazi kwa sababu tunajua ni barabara ya uchumi wa wilaya hii, tunakwenda kuifanyia kazi. Sasa baada ya kusema hayo, ndugu zangu wa Buhigwe, sasa imefika wakati wa kuomba kura. Niseme Buhigwe ni wilaya kubwa, sio kubwa kwa masafa au kwa kilomita kupita nyingine, kubwa imetoa mtu mkubwa, na sina wasiwasi na wilaya hii.
Na Chama cha Mapinduzi. Sina wasiwasi. Kwa hiyo sasa ni heshima kwa sisi kuja mbele yenu hapa. Mimi mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa tiketi ya Chama cha Mapinduzi, mwenzangu ambaye ni mbunge, mgombea ubunge wa jimbo hili la Buhigwe, lakini na wagombea udiwani wa kata zetu za Buhigwe wako mbele hapa. Sasa nitakachofanya, nitamkabidhi ilani ya uchaguzi mbunge wenu, mgombea ubunge. Nitamkabidhi ilani kubwa ya kitaifa, lakini na ndogo sana ya mkoa wa Kigoma, ambayo itampa urahisi wa kujua Kigoma kimetekelezwa nini na kinakuja kitu gani, na Buhigwe kimetekelezwa nini na serikali inapanga nini kwa Buhigwe, ukiacha yale niliyoyatoa kama ahadi yangu ya kuongeza lami na kuweka mataa, hiyo ni ahadi yangu, lakini yale mengine ya kiserikali tutayakuta kwenye ile ilani ndogo. Buhigwe oye! Aya, asanteni sana.
Mgombea ubunge anakabidhiwa ilani na wagombea wa udiwani, wekeni ilani zenu juu wananchi wazione wakati mgombea urais anapozungumza.
Sasa ndugu zangu, tunamwomba Mwenyezi Mungu atujalie afya, furaha na uhai, wana Buhigwe na Watanzania wote. Ikifika tarehe 29 mwezi wa 10, tuamke mapema kwa wingi wetu kama tulivyo hapa, tuende vituo vya kupigia kura ili tukapige kura zetu, tukachague mgombea urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tukamchague mbunge, mgombea ubunge wa jimbo la Buhigwe, lakini na madiwani. Ndugu zangu wa Buhigwe, kwa heshima na taadhima kubwa tunaomba kura zenu.